Ni Bakari Nondo Mwamnyeto, na kama ungeamua kuweza kurate wachezaji ungempa alama 9.
Ndio.
Na hiyo unayozungumzia kufanya zile tackle kwenye 18 yards ya Yanga. Yanga leo walikuwa waingia na tahadhari kubwa, kwa maana kwamba unajua hizi timu za Afrika Kaskazini siku zote wanapokuwa katika ardhi yao nyumbani, hata maamuzi yanakuwa yako kwao. Kwa hiyo waliambiwa kwamba wawe makini sana na migongano. Yaani unaweza ukagongana ukafikiri umegonga mpira na mwili, mwamuzi akatafsiri tofauti.
Tofauti,
Kwa hiyo mpaka uwe na 100% kwamba unakwenda kucheza mpira. Ingekuwa ni mechi nyingine, pengine usingeona hizo tackling zikishindwa, kwa sababu mtu anaingia akijua nikienda na balance natoa mpira naondoka. Lakini ukicheza na Ahly lazima uwe makini sana. Kwa hiyo ule makini wakati mwingine unakupelekea ufanye makosa, kwa sababu unakuwa unakaba, ni kama unakaba kitu ambacho kinachoumiza, kwa sababu jamaa ni wajanja sana kulazimisha ufanye makosa, lakini pia ni wajanja kuweza kufanya waamuzi waone kwamba wamefanyiwa makosa. Kwa hiyo ule umakini kupitiliza ndio ulikuwa. Lakini kingine ambacho nataka kufahamu ni kwamba leo hii Mwamnyeto alikuwa na wakati mgumu, kwa sababu yeye alikuwa ni mlinzi kiongozi, lakini alikuwa anazungukwa na walinzi wawili ambao wapo katika maeneo ambayo sio ya kwao.
Ndio.
Ukiwaangalia Yanga walikuwa wana 3-5-2, kwa maana kwamba kushoto anatokea Baka, kulia anatokea Jobu.
Ndio. Baka. Jobu.
Hawa wote sio walinzi asilia wa pembeni. Juu yao ndio kuna Israel Mwenda pamoja na Boka.
Na Boka.
Wakati mwingi walikuwa wanafanya high pressing kule juu ili kupunguza idadi ya Ahly kuja katika lango la nani? La Yanga. Kwa hiyo palikuwa pana distance kubwa kutoka mlinzi mmoja kwenda mlinzi mwingine, na ndio moja ya disadvantage ya kutumia 3-5-2. Kwa sababu gani? Distance ya mlinzi mmoja na mwingine inakuwa ni kubwa sana. Kwa hiyo ikitokea mpira umevuka katika watu watano hawa, ni rahisi kutengeneza mazingira ya 1 against 1. Kwa hiyo lazima uwe na watu ambao watakuwa na maamuzi haraka na wenye spidi. Kwa hiyo unakuta mipira mingi ambayo ilikuwa inakwenda kuwania ni mipira ambayo haiwi 50-50, inakuwa ni 60 to 40 au 70 to 30. Kwa nini? Kwa sababu tayari pana gepo kubwa na mpira uko mbali, na mtu anakuja kuchukua tachi ya kwanza ameshaingia kwenye 18. Eneo ambalo ukisema ufanye clear tackling mawili, uondoke na mpira, uguse mwili, mwamuzi aweze kufunika. Kwa hiyo zilikuwa ni technical mistake ambazo huwezi kuzikava mwenyewe, lazima mkazikave kama timu.
Kufunika.
Kwa wakati mwingine unafanya delaying, na ile delaying inakuruhusu mpira upite, ukiamini kwamba ukipita nyuma yangu pana mtu.
Ndio.
Kuna mpira mmoja kwa naangalia, Mwamnyeto alienda akaruhusu apigwe chenga ageuke. Anapogeuka anajua nyuma kuna Jobu, atakwenda kuclear. Kwa hiyo ni namna ya kuweza kucheza.
Kuclear.
Kile binafsi ukiangalia utulivu wake, aerial balls nyingi aliziwin, mipira mwingi ya mwisho acheza yeye, lakini pia ana uwezo wa kupiga pasi zenye maelekezo ambazo zikavuka mistari miwili, kitu ambacho hakuna mlinzi yoyote mwenye huo uwezo.
Ndio.
Mwamnyeto anaweza akapiga pasi ambayo ikavuka mistari miwili, lakini pia ana uwezo wa kushambulia, lakini ana composure kuliko mlinzi mwingine yoyote wa klabu ya Yanga. Unaweza kuona kuna kipindi alikuwa anaingia katikati, anatani vizuri, unaona, na zile tani zake zinakwenda kubadilisha uelekeo wa mpira. Kwa hiyo binafsi nafikiri amerejea katika ubora na ni kapteni.